Shida nyingi na tabu nyingi amekoma, matatizo mengi na shida nyingi amekoma. Tatizo mahaba, tatizo mahaba, tatizo mahaba, tatizo mahaba. Mola muhurumie mahaba, Mola msaidie, muepushe na adhabu, muepushe na adhabu. Mambo mengi yashatokea, changamoto nyingi kashapitia.
Una kipaji kikubwa sana kwa jinsi unavyoimba na kupiga marimba. Mbona ni tofauti na maisha yako? Unaonekana una shida, unanuka dhiki.
Ni kweli sisi tuna ziki, lakini yote kwa yote sisi wana sanaa tusaminiki katika nchi yetu. Kwa hiyo tunajitahidi, tunafanya kazi hapa na pale, lakini bado hatuna chochote.
Wewe ni tajiri, una utajiri mkubwa sana, lakini umekosa mtu wa kuonyesha njia tu. Jamani wadau mnaopenda sifa, mapapa, mapedeshe na serikali pia, msaidieni huyu mtu jamani.
Utamaduni ulianza zamani, nchini kwetu umekosa thamani. Kilio hiki tumlilie nani? Hakuna. Utamaduni ulianza zamani, nchini kwetu umekosa thamani. Kilio hiki tumlilie nani? Hakuna. Utamaduni ulianza zamani, nchini kwetu umekosa thamani. Kilio hiki tumlilie nani? Hakuna.
Vipi? Yaani nilipata wasiwasi mkubwa sana, nimepigiwa simu na mtu simjui. Ananiambia yeye ni doctor. Namba yangu amepata wapi? Ananiambia wewe umempa. Pole sana.
Asante.
Ndio tumefikia hapa.
Ndo kama unavyoona niko hospitali naumwa. Na kusudio la kumpa namba yako dokta ni kwamba sitaki mamangu ajue chochote kuhusiana na ninachoumwa.
Safi sana.
Kwa hiyo kwamba mpaka sasa hivi mamangu hajui kama mimi nina hali hii.
Basi nimekuletea matunda hapa kidogo. Kumenyea au chakula baadaye.
Oh! Yaani watu wengine sio hata wameumbiwa nini duniani hapa. Yaani nikajua umetoka na huko utaniletea hapa boksi la keki, unaniletea matunda. Hayo matunda yako naenda kale mwenyewe. Sina muda wa kula matunda mimi.
Unatakiwa ule matunda kwa sasa, kwa hali yako ulionayo sasa, kula matunda, sawa? Kula mboga mboga za majani. Japo akuletea ugali kidogo wa dona, sawa? Ili uimarishe mwili wako. Unahitaji vitu hivyo sana. Sawa? Achana na mambo ya keki ya usaidi chochote.
Limbwata, kumbe uko huku. Yaani huwezi amini nimekutafuta Limbwata, hali ya Odini ni mbaya. Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. We Limbwata, mbona uko hivyo?
Mimi sio msomi. Mimi sijasoma. Sasa mimi niende Odini nikafanye nini wakati mimi sio msomi?
He. Kwa siku zote unazofanya kazi Odini, ulikuwa unafanyaje kazi? Limbwata, hebu acha masiara bwana. Mambo hali mbaya Odini bwana, twende.
Mimi failures. Mimi tatizo langu shule. Mimi sijasoma. Mimi sio msomi. Sasa hiyo tatizo la hali mbaya mimi inanihusu nini wakati mimi sijasoma, mimi sio msomi, mimi sijaenda shule, mimi failures. Kafanyeni kazi wenyewe.
Unajua unanichanganya. Maneno unayoongea unanivuruga. Hebu twende bwana Odini, hali ni mbaya Limbwata, acha masiara, niko serious unajua.
Afisa ugavi dada Matinde ameniambia mimi sijasoma, mimi failure, mimi sio msomi, mimi tatizo langu shule. Kisa tu mimi nilikuwa nimeenda kumwambia nipe mifuko ya kufanyia usafi na glove, alafu ananiambia mimi sijasoma. Sasa kama mimi sijasoma, aende akafanye kazi yeye.
Hapo Matinde amekosea sana. Tena amekosea mno. Eh? Kwa nini amekwambia hivyo? Akumbuke kwamba kila mtu ana kazi yake. Anatakiwa aheshimu kazi yako wewe. Eh? Kwa kweli kwa hapo amekukosea. Naomba umsamehe na naomba unisamehe mimi kwa niaba yake. Binadamu hatufanani. Kila mtu ana mapungufu yake. Limbwata, sija kukosea adabu mimi hata siku moja. Mimi na tunaheshimiana.
Sikiza bwana nikwambie. Hivi kwanza, hujui kwamba leo ni siku gani kwangu? Eh?
Siku gani?
Ah. Afu bado unanipenda. Hujui kama mimi tarehe ya leo ndio nilizaliwa, si ndio? Afu unasema unanipenda unaniletea matunda. Bwana, jikusanye na matunda yako uondoke tu kama ndio hicho kilichokuleta. Siwezi kula matunda. Siwezi kula matunda. Nimemaliza.
Vivi, matunda ni muhimu sana kuliko kitu chochote ambacho wewe unakihitaji kwa hivi sasa. Mambo ya keki na nini achana nayo. Wewe ni mgonjwa kwa sasa hivi. Tulia, pumzika. Ukila vitu vitakuongeza, mwili wako utaimarika, sawa? Umeshaelewa?
Bwana sikiliza. Umeshindwa kuniletea keki? Hata basi poa, umeshindwa ndio. Basi ujikombe kombe, hata uimbe, hata uniishi bado. Sikiza, mimi mwenyewe naweza kujiimbia. Hata unishtui wala nini. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday dear Vivi. Happy birthday to me. Nasikiliza, kuna deni. Kuna drip mbili pamoja na dawa za kuanzia ili nisafishe. Sawa?
Kusafishwa?
16,000 inahitajika.
Kusafishwa nini?
Kwa nini utasafisha nini? Mimi ndio nimeharibika.
Wewe Vivi.
Dr. Dole, funguo zenu nimeziweka pale. Sawa, eh? Nendeni mkazichukue mkafanye kazi wenyewe, au mkamtafute mtu mwingine aende akafanye kazi hiyo mochwari. Mimi siendi.
Kwa haraka haraka hivi huyo mtu unampata wapi? Limbwata, nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Unajua tatizo lenu nyinyi wasomi mnadharau sana kwa hizo degree zenu mlizokuwa nazo. Hamna hekima, hamna busara wala heshima. Na hasa yule mwenzenu yule dada Matinde yule. Hana busara, hana hekima wala heshima. Analingia hicho kidigrii chake alichokuwa nacho. Anadharau sana yani. Sasa kama yeye anadharau akafanye kazi yeye mochwari sasa. Nadharau dharau tu watu. Hamjui umuhimu wa watu. Sisi binadamu tumetofautiana, hivi vidole havilingani. Kwa hiyo yeye kwa hiyo degree yake asidharau watu. Sasa aende mochwari akafanye kazi.
Limbwata, nakuomba. Nakuomba kakaangu, please, nakuomba. Limbwata, tuliza hasira. Naomba unisamee mimi. Nakuomba, niko chini ya miguu yako Limbwata.
Dr. Dori, nisikilize kwa makini sana. Yaani nakuheshimu kweli. Na ungekuwa sio wewe, sijui ingekuwaje. Nimekuelewa.
Lakini hapa nilipo unavyoniona hapa, akili yangu haipo sawa. Yaani akili yangu ishagandaganda yani. Haipo sawa kabisa. Kwa hiyo kwa muda huu siwezi kurudi kazini. Yaani hapa bora niende nikazunguke zunguke huko, nitembee huko, nitoke kabisa nje ya hili jengo. Yaani sitaki kabisa hata kuliona na sitaki hata kumuona huyo Matinde yani. Kwa sababu ananichefua tu. Kwa hiyo nikizunguka zunguka huko, najua akili yangu ikikaa sawa, ndo nitarudi kuendelea kufanya kazi.
Habari ya kazi Douglas.
Mbaya. Bosi Sukari, afadhali umekuja nikuachie ofisi yako. Mimi siwezi kuendelea na kazi hapa.
Douglas, tatizo nini? Hata mwezi bado tu unataka kuacha kazi?
Mimi siwezi kutukana na mtoto mdogo. Mimi sio mtumwa kaka. Eh? Kuna binti hapa amekuja amejitambulisha, sijui anaitwa Deka, amesema kuwa na yeye hii ofisi inamhusu. Ameongea maneno chungu mzima na mitusi juu. Eh?
Sasa wewe unatishika na Deka? Endelea na kazi Douglas.
Yaani siwezi. Ni bora nikukabidhi ofisi yako tupigane mahesabu. Yaani huo ndio uamuzi wangu wa kiume. Eh.
Sawa, nakubali japokuwa kwa shingo upande. Kutokana na hali yako ya maisha jinsi ilivyo, nisingependa uache kazi.
Zinduna dadangu, nimefurahi sana kwa kuwa umerudi nyumbani.
Ndio kaka Peti. Nimefurahi pia.
Nilikumisi kwa muda mrefu.
Nilikumisi pia kaka Peti.
Sawa, sasa kikubwa hapa unatakiwa kuishi humu ndani kwa tahadhari kubwa sana.
Kwa tahadhari?
Ndiyo,
Kwa nini unasema hivyo kaka Peti?
sababu kubwa ni mama. Mama anaongea maneno ya kumpaplishi baba ili atuchukie. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia, baba amepoteza upendo na sisi kabisa.
Kwa hiyo amekuwaje? Mpole au?
Amekuwa mpole. Wewe Zinduna unaongea nini? Baba amebadilika, tena amebadilika kwa kiasi kikubwa. Yaani humu ndani ninavyokuambia, mimi sipendwi kabisa na sipewi chakula. Nafanya kazi kama punda. Napitia magumu wewe dadangu.
Yamekuwa hayo, ina maana baba amesahau malezi ya marehemu mama yetu. Ila ole wake anizuru mimi. Patashika patachimbika.
Patachimbika? Patachimbika nini? Nauliza patachimbika nini? Yaani wewe mjinga, mimi nakuangalia jikoni kule haupo. Kumbe umekaa hapo unasikiliza maneno ya mpumbavu mwenzio, si ndio? Kazi za kufanya huna. Sasa kwa taarifa yenu nyie, imekula kwenu. Endeleeni hivyo vikao vyenu vya kishenzi shenzi visivyokuwa na mwenyekiti. Wamoja ni wamoja tu.
Sukari, wewe unajifanya mjuaji lakini hujui kitu. Na kwa nini unamtesa Deka?
Shangazi, hakuna kitu kama hicho eh? Mimi sikuwahi kumbagua Deka hata siku hii moja.
Muongo Mama T, muongo. Kama yeye anibagui, kwa nini hataki kunipeleka shule?
Wewe mjeuri, na kwanza umeniuzi sana. Kwa nini umetoka hapa na kwenda dukani kwenda kumtukana Douglas? Mapato na matumizi wewe yanakuhusu nini?
Umemsikia? Umemsikia shangazi? Mapato na matumizi hayanihusu wakati mali za urithi haiwezekani.
Hebu tulieni. Na nimegundua Sukari wewe ni mkorofi na una ubinafsi. Sasa hizi mali ni zenu wote. Kwa nini mgombani?
Shangazi, mimi nampenda Deka lakini yeye hanipendi. Anabidi mpaka kufikia hatua ya kumkosea wifi yake heshima.
Unampenda Deka, yeye hanipendi. Kwanza baba tuongelee habari za wifi. Tunaongelea habari za mali, kitaeleweka leo. Nyeupe au nyeusi? Wifi peleka huko.
Nyinyi baba mmoja mama mmoja, Umenielewa Deka? Umenielewa Sukari? Lakini hii hatua mliofikia sasa, lazima mali zigawiwe. Msije mkafikia hatua ya kuuana. Mmenielewa eh? Na nazungumza hivyo kama shangazi yenu. Sawa?
Karibu shemeji yangu.
Asante shemeji. Shemeji, mimi nimekuja kwako nina shida, nina tatizo. Siku zote wanasema mficha uchi huwa hazai shemeji, lakini ni jambo linanishughulisha sana, nakosa sana utulivu. Hivi mimi unavyoniona hapa, nakosa heshima kwenye ndoa yangu, nakosa heshima kabisa, na naishiwa hata nguvu kwenye wanaume wangu. Hili jambo linanikosesha raha shemeji. Sasa mimi nina imani nimekuja kwako na hakika shemeji utanisaidia.
Pole sana shemeji yangu. Pole sana. Kwa kuwa umeamua kuja hapa hospitali, basi swala lako tutalifuatilia. Nitakachokifanya hapa, nitakuandikia vipimo vya kimaabara, ukapate vipimo, alafu majibu yakisharudi tutajua tuanzie wapi ili kutatua tatizo lako. Sawa shemeji yangu?
Shikamoo mama.
Marahaba baba, za kazi?
Ah, salama za kwako.
Nzuri tu.
Hapa ni huduma rafiki kwa vijana. Sijui nikusaidie nini mamangu?
Nilitoka kule mapokezi na nikaelekezwa nije huku. Nilikuwa namuulizia Ndesi.
Ndesi. Kiukweli mamangu, sijawahi kusikia muuguzi wala dokta anaitwa Ndesi hapa hospitali. Je, huyo Ndesi ukimuona utamjua?
Nitamjua. Ingawa nipoteza naye kitambo akiwa mdogo, lakini nitamjua.
Hospitali ujue mama zipo nyingi, au umechanganya hospitali?
Hapana, hapana. Ndio hapa hapa nilipoelekezwa babangu.
Mama, utakuwa umechanganya hospitali.
Zipo nyingi, lakini babangu ni hapa hapa. Ingawa ni mtu mzima nimefikia, lakini hapana.
Ah, sasa mamangu mimi nashindwa kabisa kukusaidia kwa sababu ofisi zote hizi za hospitali sijawahi kusikia hilo jina la Ndesi. Yaani sijawahi kusikia kabisa mamangu. Yaani sijui hata nikusaidie vipi.
Baba, aya, asante sana.
Karibu sana mamangu.
Aya.
Shangazi, lile jukumu ambalo umenipatia tayari nimeshalikamilisha. Nimemrudisha Deka shuleni Mtwara, lakini pia nimemkabidhi nyumba zake mbili pamoja na gari lake na akaunti namba. Kwa hiyo kama atatumia atafanya nini ni yeye mwenyewe shangazi. Lakini kuna wale ndugu zetu wawili ambao umenitajia, ambao ulisema mama yao si wazuri, ukaniambia kwamba hawa ndugu zetu wawili wapo. Sasa shangazi, hawa tutawapata wapataje? Ambaye pia na huyu mdogo wetu mmoja umesema anaitwa Piko. Sijui hawa watu wako wapi na sijui tutawapata wapataje.
Asante sana Sukari kwa majukumu yote ambayo niliyokuambia, yote umeyatimiza vizuri sana. Nakushukuru sana.
Nashukuru sana Mama T.
Lakini kuhusu swala la hawa ndugu zako, hasa kuhusu huyu mama si wazuri ambaye ni mama yako mdogo. Huyu kipindi hicho cha nyuma alikuwa anafanya kazi sokoni ya kukaanga samaki. Lakini kuhusu huyu Piko, mamake alishafariki.
Tatizo mahaba.
Utamaduni ulianza zamani,
Wetu umekosa thamani, kilio hiki tumlilie nani? Hakuna.
Alikuwa anaishi na mama yake mkubwa, ila huyu mama yake mkubwa alikuwa ni mtu wa kusafiri, mara bara mara pwani, alikuwa haeleweki. Lakini kwa sasa anaishi na dada yake ambaye anaitwa Wanja. Nikiwa kama shangazi, nitajitahidi na nitahakikisha mpaka wanapatikana, na kila mmoja ni mkabidhi urithi wa marehemu baba yao kama mlivyopata nyinyi.
Sawa shangazi, itakuwa jambo jema sana.
Mjomba.
Ndio mimi Ombeni, mjomba wako. Nataka uwe chini ya himaya yangu kwa ajili ya kazi zangu na mali zangu, iwe siri. Sawa?
Shida nyingi na tabu nyingi amekoma, matatizo mengi na shida nyingi amekoma. Tatizo